Kuwatolea maneno huku ukapeleka huku. Niwaombe sana, na mbunge wetu hapa ametueleza vizuri, hakuna mwanamke sasa hivi anayekubali kwamba wanawake hatupendani. Eti sisi hatupendani jamani? Kina mama oye! Kina mama oye! Na humu ndani leo kina baba wako. Wanawake tunapoambiwa hatupendani, unajua aliyeanzisha ni nani? Unajua aliyeanzisha ni nani? Ni kina baba ili watuvuruge. Kina baba oye! Sasa sisi sasa hivi hatukubali kuvurugwa chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo wote humu ndani mmependeza na vitenge vyenu vinavyoonyesha mama ameshika usukani. Sisi wanawake wote nchi hii tunampenda, pamoja na waume zetu na baba zetu na kaka zetu, wote tunampenda Mheshimiwa Rais. Hatuna sababu ya kati yetu, oh, mimi mbunge sijui kafanya nini. Humpendi mbunge mwanamke na ulimpigia kura wewe, humpendi kivipi sasa? Alafu hapa kwenye mitaji wote tunapewa. Sasa wewe humpendi vipi? Na kwenye miradi ya wilaya na wewe umo, humpendi vipi? Naamini kina mama tunapendana. Hebu nione kina mama tunaopendana. CCM oye! Kina mama oye! Sasa nimeyasema mengi, lakini nimalizie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, huwa anazungumza na taifa mara kadhaa. Natamani sana kila anapozungumza na taifa, usisubiri tangazo la leo rais atazungumza. Ukishaambiwa leo rais anaenda kuzindua jambo fulani, sikiliza, ndo analiambia taifa pale. Kuna jambo la kujifunza, kuna maelekezo yanayokuhusu wewe, hasa mwanamke wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kuna jambo la kujifunza, si ndio jamani? Maana hata yeye wakati fulani anasikia sikia huko jambo hili na hili, ukimsikia anakemea ujue kasikia, si ndio jamani? Maana kuna watu walikuwa kama hawaelewi hivi, lakini sasa baada ya kukemea wameelewa. Nchi hii ina rais mmoja na rais ni Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka kusema Mbeya, mkoa wa Mbeya una wabunge wawili wa viti maalum, na aliyetukusanya hapa leo anaitwa Engineer Mary Prisca Winfred Mahundi, ndiye mbunge wa viti maalum Mbeya kwa miaka hii mitano, hakuna mwingine. Anataka kupita dirishani asubiri 2025. Anataka kupita mlangoni asubiri 2025. Au anataka kutoboa ufa huko juu asubiri 2025. Ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Na hata sisi viongozi, ninyi mna fursa kwa sababu mko madarakani. Mtu aliyeko madarakani hahukumiwi kwa kazi anazozifanya. Ambaye hayuko madarakani akifanya vurugu, chama kinajua, chama kina masikio. Utakapokatwa jina usianze, oh, mimi sijajua. Tuwe na adabu na tuheshimiane. Tuwe na adabu na tuheshimiane. Kwa nini? Kwa sababu wale ambao tumewatanguliza mbele wanastahili heshima kama wao wanavyotuheshimu sisi. CCM oye! Kina mama oye! Asanteni sana ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, niwatakie mafunzo mema, na naamini yanaenda kubadilisha mtazamo wetu, yanaenda kubadilisha maisha yetu, na baada ya kuwatakia heri katika mafunzo yaliyo mbele yenu, basi ndugu zangu, asanteni sana kwa zawadi mlizonipa. Asanteni sana Chunya, asanteni sana Rungwe.
Fungua rasmi mafunzo haya kwa viongozi wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nimeyafungua rasmi.